Watu 17 wamefariki dunia na wengine 50 kujeruhiwa katika ajali ya treni iliyobeba abiria 350, na taarifa inaeleza kwamba ajali hii imetokea alfajiri ya leo nchini Iran. Taarifa za awali zinasema kwamba idadi ya majeruhi inaweza kuongezeka kutokana na watu 16 waliojeruhiwa katika ajali hiyo kuwa katika hali mbaya. Taarifa zinabainisha kuwa treni hii ya abiria ilikuwa ikitokea Mashhad na kuelekea katika mji wa Yazd, kisha ikatoka kwenye reli na kusababisha ajali hiyo. Mkurugenzi wa shirika la Hilali Nyekundu wa Iran katika mkoa wa Khorasan Kusini, Mohammad Reza Rezia, amenukuliwa akieleza kuwa hii ni habari ya kusikitisha na kueleza chanzo cha tukio hilo ni treni kuacha njia katika eneo la Tabas lililopo kilomita 550 kutoka katika mji wa Yazd nchini humo. Ripoti zinaeleza kuwa shughuli ya kuwahamisha majeruhi na kuwapeleka hospitali ilianza mara tu baada ya kutokea ajali hiyo. Afisa mmoja wa shirika la reli la Iran amenukuliwa akisema kuwa uchunguzi wa awali ulionyesha kwamba kugongana kwa tingatinga na treni hiyo ya abiria ndiyo chanzo cha ajali hiyo. Kwa upande wa mwendesha mashtaka wa Khorasan Kusini, Hajatul Islam wal Muslimina Ali Nasai alisema kuwa utafanyika uchunguzi na kuhakikisha watu waliofanya uzembe na kusababisha kutokea kwa ajali hiyo watachukuliwa hatua. Taarifa zinasema kuwa helikopta zimeonekana zikipaa na kutua katika eneo hilo kwa ajili ya kuchukua majeruhi na kuwapeleka hospitalini. Wajumbe wa kamisheni kuu ya ajali wametumwa kwenda sehemu ilipotokea ajali hiyo ili kupata taarifa zaidi kuhusu tukio hilo. Jina langu ni Sanifa Khalifa. Nikusihi mtazamaji wa Global TV kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook. Tunapatikana kwa jina la Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Leta tofali, leta simenti, fundi kapunguza misumari, sio stress tena. Kupitia Hamidu City Park, miliki nyumba iliyokamilika katika hali ya ubora. Hamidu City Park ni mradi wa nyumba uliopo Kigamboni Mikwambe, wenye nyumba zaidi ya 2000 na nyumba zilizokamilika ni 130. Timiza ndoto yako kwa kumiliki nyumba ndani ya Hamidu City Park zilizozungukwa na huduma zote muhimu za kijamii kama nyumba za ibada, vituo vya usalama, fire stations and police stations, shopping malls, viwanja vya michezo na sehemu za kupumzikia. Malipo ya nyumba ndani ya Hamidu City Park yamerahisishwa. Mteja anaweza kulipa pesa taslim, malipo ya awamu au kupitia mkopo wa benki. Nyumba zote ni salama, kwani zimepatiwa bima ya First Assurance kwa usalama wa mali dhidi ya majanga ya moto au uharibifu wa mali. Diaspora pia wamepatiwa package maalum. Nyumba ziko Kigamboni Mikwambe jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia 0659 001 00 na 0756 580 000.